Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu hapa wamemiminika kwa peji ya Wema Sepetu na kuanza kudondosha komenti zao nyingi kweli kweli kuhusiana na tukio ambalo jana Diamond aliweza kuliibua la kuonekana bwana kumbe akiwa katika mawazo ya mapenzi anayemfikiriaga waga ni Wema tu.
Okay. Hakuna mtu mwingine, hakuna ex mwingine.
Akiwa katika dimbwi la mawazo ya mapenzi anayemfikiriaga waga ni Wema tu, kwamba inavyoonekana Wema ndo walishia naye moment nyingi za mahaba kuliko wenda mtu yoyote, kama ambavyo wanamuitaga Tanzania ni sweetheart, mrembo ambaye anaujua mahaba mazito.
Okay.
Basi Diamond anasema bwana Wema ndo waga yuko akilini mwake pindi tu anapowaza kuhusiana na mahaba, na ndio maana hata Idris Rutani milioni 500 zile ziliisha ghafla.
Mm.
Watu wanasema eti Idris Rutani nali milioni 500 alizoshindaga kule Big Brother, Wema Sepetu ndo alizinyonya zote.
Nani Big Brother. Zile hela zile mgawanyo wake gani, yaani kama yeye alibaki kama vile na milioni kama milioni 300, sina si 300, si 260.
Ndivyo alivyosemaga.
Na Mtego alipigia alikuwa alikuwa anaelezea kwamba jinsi inavyokuwa ile mgawanyo. Na Mtego anasema ile pesa yule jamaa kubaki na milioni, hakuwa na milioni 500 kwa jinsi inavyoenda mgawanyo alibaki kama na milioni 200 na kitu. Sasa milioni 200 na kitu, kumbuka na wewe unataka kununua kigari, ufanye nini? Mambo ile ni ndogo sana by the way.
Kwa kumbe Wema anamsingizia.
Lakini wanamsingizia Wema, wanamsingizia sana kwamba alimfilisi, hapana.
Sasa bwana Wema Sepetu bwana, yeye hajajibu kitu chochote kwenye page yake Instagram, bali yeye ameposti kazi zake tu kwamba bwana kwenye wiki hii kwenye Cook with Wema Sepetu atakuwa na nani?
Okay.
Na Alia yule mtangazaji wa Wasafi.
Okay.
Sasa watu bwana, kwa vile hajaonekana kuipa attention ile kiki au ule ujumbe wa nani, wa Diamond, watu bwana wakaja kukamiminika hapa.
Wa Diamond.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba dada Wema, fanya uchungulie basi huko, Diamond amekumisi sana. Umeingia sasa kwamba Wema, tumechoka na kusikiliza hawa watu, sasa tunamtaka akuje Diamond tupike naye sasa. Kwa sasa kwamba dada Wema kaza hivyo hivyo, mama hutoi kiki kwa za kipumbavu.
Okay, kwamba asiongee chochote, akae kimya.
Asiongee chochote, kaza hivyo hivyo.
Lakini by the way hana cha kuongea pale. Hivi kwa mfano ingekuwa basi ni yule tufanye ndo kaandika basi ni Wema Sepetu kaniandikia mimi hivyo, mimi ningejibu nini? Ningekauka tu kimya kwa sababu hapo sina cha kuongea.
Huyu mwingine sasa kwamba Wema wangu kajifanya hata aoni, kwa sasa kwamba liambie hilo kubwa zima jinga. Sijui ana maana gani. Kwa sasa kwamba huyu mwingine anasemaje huyu? Anasema kaza hivyo hivyo mama, usitoe kiki kwa mtu yoyote. Anasema wao wanakukumbuka kwenye kazi zao tu, ndo wanataka wakutumie wewe wakiona zimefeli. Anasema kaza madam, usiposti chochote kuhusu wao.
Asiposti wala wimbo wake. Maanake kwa naamini kwamba Diamond kabuma ndo maana akaamua kumtumia Wema Sepetu. Mimi kwenye swala kwamba eti Diamond kabuma ndo maana akaamua kumtumia Wema Sepetu, mimi nakataa. Nakataa tena sana kwa sababu light kama angeposti kabla ya ngoma hajatoa tungesema kama anatafuta upepo, anatafuta booster kwa Wema Sepetu. Lakini katoa ngoma ina masaa 8. Amekuja kuposti ngoma ina masaa 8 na ina views karibia laki saba. Sasa alikuwa anatafuta upepo gani sasa? Hapo nakataa kiukweli, naona tu Diamond amefanya tu, ameongelea moment ambayo isha kupitia na kukumbuka kupitia ile ngoma yake ya Naanzaje.
Umeingia saa kwamba una uhakika hiyo nyimbo imefeli? Imefeli wapi? Umeingia saa kwamba acha upuuzi wewe. Diamond anapiga views milioni kwa dakika, leo imekuwaje sasa? Umeingia saa kwamba wewe mpumbavu nini? Lini Diamond alipiga views kwa dakika milioni 1? Wabongo bwana, mnapenda kuingilia vitu ambavyo havihusu watu. Watu washaunganisha jamani, watu washaunganisha viapo sasa, wasimisiane. Kwa nini? Kuachana sio aibu bwana, kuachana sio wadui pia, kwa sababu kwamba watu wanashadadia wakati ukute sahihi wenyewe wapo ndani wamefungiana huko. Huyu mwingine anasema kwamba piga kazi mama, hakuna tena mambo ya kutoa kiki kirahisi rahisi. Mbona mama Dangote alisusa kuja kwenye kipindi chako? Anasema wasijifanya kama wanakupenda kwa manufaa yao.
Anasema ni muda sana kwamba ni muda sana wanasubiri Diamond aje kwenye kipindi, ila wanajifanya wako bize, so na wewe usiwape kiki yao.
Mama Dangote alisusa kwenda kwenye kipindi, aliitwa, alialikwa.
Wataalamu wa mambo wanasema
Lakini unajua kuna watu ambao kwa mfano labda anaweza kenda Diamond ikawa ni story kubwa sana, au salamu sikia kwamba hela ulikuwa na kipindi naomba hela ya show kijana. Kwa sometimes
hivi Rayvanny ashaenda,
Rayvanny shaenda, Zuchu shaenda, Harmonize shaenda, Mbosso shaenda, yani karibia Lava Lava shaenda, Harmonize, Alikiba, yani wasanii karibia wote wameshaenda, kasoro tu Jesh.
Mbosso ashaenda, kwa pale pale Wasafi wote kasoro Diamond.
Queen Darleen shaenda, na Love Jones shaenda, ya washaenda pale.
Romy Jones ashaenda.
Je, Diamond ni kipengele, yani sometimes jamaa sio kwamba anakuwa busy.
Lakini mbona wale wengine aliwaruhusu? Kama angekuwa na bana angewakataza hata wale.
Anakuwa sometimes labda busy. Sometimes busy. Hata yeye mwenyewe unasikia tu labda tutaanzaje, tutaongea nini? Unajua wale ni wapenzi eh. Alafu unajua akienda pale Wema Sepetu anaweza kaanza kuonyesha hata mahaba pale, akashindwa kufanya kazi. Unajua zile wale unajua bora wanasema kama
Ikawa sio kipindi Wema akataka iwe live.
akaanza kulia kabisa hata. Unajua lazima tuangalie, bora kumuongelea, bora anapochukua watu wengine akaanza kumuongelea, amuongelee Diamond. Sasa pale yani wao wanaongea nini? Atamuuliza maswali gani? Hivi ulipokuwa na mimi na Zari nani bora? Unajua yani ndio kwa sababu maswali yake ni kwamba hivi wewe unafurahia sana tendo la ndoa na mpenzi wako. Sasa haya maswali ataanza kumuuliza, ataanza kulia. Ataanza kumuuliza hivi kipindi uko na Tanasha ulikuwa unajisikiaje? Je, ukilinganisha Tanasha na wanawake wako wengine wote na maana yake na yeye akiwemo, sasa nani bora? Kwa mwanamke kwa mwisho.
Diamond amtaje Zari amwache yeye.
Kwa maana yake inakuwa ni kazi. Yaani hapo ni kipengele ambacho Diamond akienda tu kwanza kwenye kile kipindi watu wote wanaacha kazi wanaanza kusikiliza kile kipindi. Hiyo siku ndio itakuwa watu ambao hawana ile app ya Wema watadownload wengi, watainstall wengi. Anaweza na mimi nione shilingi ngapi kulipia 3,000 kwani shilingi ngapi? Ili tuone tu Diamond kaongea nini. Kwa hiyo maana yake na Wema Sepetu anapost zile zile kwamba wewe ulikuwa ni fundi. Yaani kile kipande wewe ulikuwa ni fundi. Watu sema kamsifia. Ni hata kumbe huku mwanzo anasema kwamba ni nini, ulikuwa ni fundi sana kwa ugomvi. Kumbe watu wanasema wewe ulikuwa ni fundi, anakata pale kwenye ugomvi. Kwa watu wanasema kwamba yeye amemsifia. Kwa one day tutakuja tuone, lakini ni swala la muda.
Ya, ni swala la muda.
Tu muwe wavumilivu. Hata Mama Dangote at least yeye anaweza kaenda au Uncle Shamte wakaenda pia wakapika, lakini Diamond maswali inakuwa ni kumuuliza maswali. Kwa Diamond sasa hivi una mpango gani labda kuoa? Kumbe anauliza aumie aanze kulia kwamba ya nataka nimeshapata mwanamke nataka nioe. Kwa unataka kuoa tena? Kwa hiyo anaanza kulia kutoka watu maskini, kwa anaanza kuhurumia. Kwa hiyo inakuwa sio kipindi, ni majonzi, sio poa.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond ajue tuko busy na kuku Wema Sepetu. Anasema nilicheka sana ise, alikuwa anakosa na show juu ya mapenzi ya madam. Anasema kwamba akuye endelea habari yake kwa Wema. Sijui maana yake nini. Kwa sababu kwamba Mondi anasema anataka kuchangamsha damu. Anasema lakini mpaka unenepe kidogo. Eti kwa sasa hivi utachoma sana six packs zake. Bwana, weka comment yako hapo chini, tutapitana tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.